Matatizo ambayo yapo duniani leo, kwa mfano labda njaa, vita, migogoro mbalimbali ya ardhi ya wakulima na wafugaji, labda tuseme ufisadi, uchoyo, fitina na mengine, ni matokeo ya kwamba mtu anafikiri kwamba vile vitu vinaweza vikamkamilisha yeye, vikamfanya yeye kuwa bora zaidi ya wengine, lakini sasa mwisho wa siku unakuta mtu anaviacha hapa duniani. Maisha ya mtu akishafikia mwisho hapa duniani, anaondoka kama ambavyo alizaliwa. Hata ukizikwa na madini, hata ukizikwa na dhahabu, hata ukizikwa na almasi, lakini vile vyote huwezi kwenda navyo kule ambako unaenda. Vitabaki kwenye udongo, vitabaki kuwa sehemu ya udongo, vitaendelea kufanya kazi nyingine ya kurutubisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunapaswa tujitambue, tunapaswa tujielewe, tunapaswa tuishi maisha ya tafakari kila siku, kila dakika, kila sekunde, kila mwaka. Lazima ujiulize, mimi ni nani na niko hapa kwa sababu gani na ninaelekea wapi? Kwa nini nipo katika ulimwengu ambao nipo sasa hivi? Unajua wengi unakuta wanajua au wanakata tamaa, wanaishi maisha ya kutumia mihadarati, ni kwa sababu wanakuwa wamekata tamaa. Na wamekata tamaa kwa sababu gani? Tatizo kubwa linakuwa ni kutojitambua. Dunia sasa hivi imejaa machafuko mengi sana, imejaa matatizo mengi sana, ni kwa sababu watu hawajitambui. Laiti kama kila mtu, kwa kuanzia na mimi, kwa kuanzia na wewe na yule, tukajitambua, basi kwa sehemu kubwa sana matatizo yetu yataishi. Kwa sababu huwezi kusema kwamba wewe una labda una kilo 5 za mchele, jirani yako ana njaa, siku ya pili hajala. Wewe unasema ni mtu ambaye umejitambua, una kiasi hicho, badala ya kumgawane japo kidogo kidogo, unabaki kusema kwamba sijui, sina hakika na kesho yangu. Kwa hiyo unajiwekea akiba. Lakini je, nani anajua kesho yake? Je, wewe una uhakika kwamba hiyo kesho itafika? Kwa hiyo ni swala la kujiuliza, ni swala la kujitafakari, tujue, tujitambue, ili maisha yazidi kuwa bora, matatizo yaishe. Na tukijitambua kwa kweli, hata hizi vita ambazo tunasikia ugaidi, tunasikia na mambo mengine mengi, hazitakuwepo, zitaondoka. Kwa hiyo swala la matatizo yetu mbalimbali na changamoto zetu mbalimbali ni sababu ya kutojitambua. Matatizo mengi tunatengeneza wenyewe, tunajitakia wenyewe, kwa sababu ya pengine unakuta mtu mwingine hajitambui, si kwamba hapendi kujitambua, ila mazingira na mifumo mbalimbali inawasababisha watu wasijitambue. Mifumo mbalimbali ya elimu kwa mfano ingeanza kutoa elimu ya kujitambua labda kuanzia watoto wa chekechea, kuanzia watoto wa msingi, na hiyo elimu ikawepo labda sekondari na mpaka vyuo vikuu, unakuta matatizo mengi sana hatuna, kwa sababu mtu akijitambua. Kwa mfano sasa hivi mtu anaenda chuoni, ndoto yake ilikuwa labda awe daktari au mwalimu, lakini kulingana na kwamba labda kwa mfano katika vyuo vyetu hawezi kujimudu zile gharama za masomo, na kwa mfano unakuta labda kwa mfano bodi ya mikopo inasema kwamba mtu labda ambaye atachukua masomo ya walimu ndiyo ambaye atapewa mkopo. Kwa hiyo yule mtu zile ndoto zake na ule utambuzi wake wa ndani itabidi auue ili aweze kupata ule mkopo kumsaidie katika masomo yake. Sasa fikiria, huyo ni mtu ambaye alikuwa anataka afanye kitu chake kile cha ndoto yake, lakini mfumo haumsapoti. Kwa hiyo ataenda kufanya kazi ambayo haiko kwenye ndoto zake. Kwa hiyo mtu atakuwa haishi maisha ya furaha. Na je, maisha ya dunia hii yana maana gani kama tukikosa furaha? Je, tuko duniani kuteseka? Je, tuko duniani kupata shida? Je, tuko duniani kupata changamoto hizi mbalimbali ambazo pengine zinasababishwa na watu wachache ambao hawajitambui? Kwa hiyo kwa kumalizia tu, mimi niseme kwamba Nashauri, najua Kiswahili kinasikika sehemu mbalimbali duniani, watu wanaelewa na kusikia. Nashauri kwamba elimu ya msingi ambayo inabidi wanetu waipate na sisi tuipate, haswa wale ambao wanaanza shule za msingi na chekechea, iwe ya kuanza kujitambua. Kama nilivyotoa mfano mwanzoni, kwa nini mtu atake kujua ambaye anahusu Ujerumani kwanza na wakati yuko Tanzania? Inabidi ajue kwanza Tanzania yake. Kwa hiyo mtu ajifahamu kwanza yeye kabla hajamfahamu ndugu yake, kabla hajamfahamu jirani yake. Kwa hiyo nashukuru sana kwa muda ambao umekuwa unafuatilia na kunitazama, na hili kukuletea vitu vingine vizuri ambavyo vinahusu utambuzi na mada nyingine mbalimbali. Kwa jina mimi naitwa Suramoja, ni msanii, ni mwanaharakati, lakini pia ni mwelimishaji wa elimu mbalimbali ambazo zinahusu kujitambua. Asanteni.